Bado siyapokea na kwa na juma 2 hakuna hata sanfra tushapata, tuko nahangaika.
Nishapata lakini hazienei.
Ulipata ngapi?
372,400.
Na bako wanapana ngapi juu unasema haziene?
580,000.
Bako wanapana 580,000. No.
Malalamiko ilikuwa ya kukia kupokea franga, lakini wanaturudisha turudie, tutafikiria ku Radio Le Messager kama tutapokea kama hatutapokea. Aya,
Kila siku wako natuambia twende turudie, twende turudie na tupokee.
Mpaka leo hii.
Mpakia saa hii na tuyapokea, tunasumbuka sana.
Ah, usha.
sedepe na kila mtu na hali yake. Kama utakula utakula, na kama utaona unani ujengeshe ujengeshe.
Ah.
Usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike.
Wenda vitendo vyetu ndo vinafanya ukasirike na tuangamize. Baba, rudisha moyo nyuma, au mwenendo wetu ndo unafanya kilio chetu usisikie. Baba, rudisha moyo nyuma, watoto wanalia, wabaki mayatima, hata wazazi wanalia, manyumba ya bomoka, asovesaidia. Kama mvua inanyesha inanyesha, na manyumba yanakwenda na kwenda, kila siku majanga majanga, Asove tusaidie.
Mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia bado ningali katedrale na nazidi kuhojiana na wahanga ambao wamekumbwa na mafuriko haya ya Uvira. Dada jambo.
Jambo sana.
Dada, nakuona uko hapa katedrale unafanya nini?
Nilikuwa nakia kuangalia kisi nitapokea.
Bado hujapokea?
Bado siyapokea.
Ah, na wanamwambia watawapokeza siku gani?
Banatuambia tutasikilia kuma radio ndio tungali kwanza makiesi kesi hatujue kama ni nini.
Ah, na ulipitaga wewe kujina juu nasikia ni shirika la NRC na PAME na ACTED. Wewe ulipita kushirika gani?
Mie kuacted.
Kwa ACTED ndio ulipita?
Ndi.
Sawa, asante dada. Mpenzi mtazamaji, bado ningali ku katedrale ambao shirika la NRC na PAME na ACTED limejitolea kusaidia wahanga wa mafuriko pesa kidogo. Dada jambo.
Jambo sana.
Dada, naona uko hapa katedrale. Na wewe ulipitaka mwa ile majina ya kusema watapokeza watu?
Ndiyo.
Ushapokea?
Bado siyapokea na kwa na juma 2 hakuna hata sanfra tushapata, tuko nahangaika kila siku.
Na jina ishaka toka?
Ndiyo.
Ulisomanga kuliste huko eko?
Ndiyo.
Ajua ni sawa uyapokea na jina ilitokaka.
Kila siku wako natuambia twende turudie, twende turudie na tupokee.
Mpaka leo hii.
Mpakia saa hii na tuyapokea, tunasumbuka sana.
Ah, ushaona hapo jina lako lipita kushirika gani? Kwa ACTED, kupame wala kwa NRC?
Ilipita kwa NRC.
Ah, jua ushaona mtu wa NRC unamuuliza kujua hiyo problemu yako?
Ndiyo.
Anakujibia eh?
Iko nanijibia sasa wanaanzia ku 70 na kuendelelea.
Na wewe ni nimero yako ni nimero kwambia?
Niko ku nani ku 1500, niko ku 5000.
5000 eh?
Ndiyo.
Maana wa 5000 bado habayapata.
Hakuna hata umwa maisha pata.
Ah, asante. Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia niko katedrale na leo shirika la NRC na PAME na ACTED walijitolea kusaidia wahanga wa mafuriko pesa kidogo ambayo inaweza kuwasaidia kwa matatizo yao binafsi, aidha kwa shughuli mbalimbali kupitia pesa hiyo. Na leo niko na muhanga mmoja hapa, naweza nikamswali mawili matatu. Jambo kaka.
Jambo sana.
Kaka, jina lako nani?
Jina langu Ramadhani Majaliwa Toma.
Jina lako Ramadhani Majaliwa Toma. Na naona huko hapa na ushapata kwa hizo pesa ambao hizi shirika tatu zinatoa?
Nishapata lakini hazienei.
Ulipata ngapi?
372,400.
Na bako wanapana ngapi juu unasema haziene?
580,000.
Bako wanapana 580,000. Meo walikupatia hiyo 3000.
372,000.
Ah, okay.
Kata.
Kaka, sasa we kama vile muhanga wa mafuriko, hizo pesa unapangilia kuzifanyisha nini?
Majengo tu na vitu vya mnyumba, lakini naona hazienei.
Ah. Sasa kingine nilikuwa nataka nikuulize kutokana na pesa hizo, kwa sababu kuna wengine wanalalamika eti hawajapata hizo pesa na kuna wengine wanazipata lakini wanasema ni ndogo kama vile wewe. Sasa walishawaambia nini kutokana na hilo shida, hilo tatizo?
Wanasema kama ni acted ni hiyo 372,000 ndio moto alifikisha.
Ah. Sawa sawa. Asante kaka. Mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia, bado ningali katedrale ambapo shirika la NRC na Mpame na Acted walijitolea kutolea wahanga msaada, na niko na mhanga mmoja hapa. Jambo dada.
Jambo sana.
Dada, jinako nani?
Nasikiza.
Dada, naona uko hapa kwa katedrale, ulikia kufanya nini?
Nikiapokea msaada.
Ushapokea?
Nilipokea za PAME, siyapokea za Artedi.
Ah, na hizo za PAME ulipokea ni ngapi?
Desa 80.
Desa 80 milioni unazipangia kuzifanyia nini?
Ujengesha nyumba.
Na walikuwa watazijengesha, mbona nasikia kuna sema ni za kula.
Sedepa na kila mtu na hali yake. Kama utakula utakula, na kama utaona unani ujengeshe ujengeshe.
Ah, sawa sawa. Dada, mbona nasikia watu wako na malalamiko mengi mengi hapa, kila mtu kuna lalamika kivyake. Malalamiko hayo wewe unayafikiriaje?
Malalamiko ilikuwa ya kupokea franga, lakini wanaturudisha turudie, tutasikilia kwa radio Le Messager kama tutapokea kama hatutapokea. Haya vya kwao baba na hapana.
Manake leo abakupokeza. Ah, bana mtasikilia kwa radio programu ya kupokea.
Ndio.
Sawa sawa, asante. Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, ulikuwa nami Ramla Majaliwa hapa Katedrale ambako shirika la NRC na PAME limejitolea kupatia wahanga wa mafuriko pesa ndogo ndogo za kujisaidia. Kuna mtu ambaye alikuwa anapata 400,000, kuna mwingine anapata 350,000, kuna mwingine anapata 290,000. Yaani wahanga hao walikuwa wanapata pesa tofauti tofauti. Ulikuwa nami Ramla Majaliwa, tukutane wiki ijayo. Asante.